Na ni kitu gani ambacho umekifanya sasa kule?
So far namshukuru Mwenyezi Mungu, nilifanya vikao vingi. Safari ilianzia South Africa, nikaenda Dubai, ndio nikamalizia safari yangu pale India, Mumbai. Kikubwa nimekutana na director ambayo nimejifunza vitu vingi hasa kwenye upande wa utengenezaji sinema na jinsi gani wenzetu wanafanikiwa zaidi hasa kwenye uuzaji wa sinema zao. Kikubwa zaidi kwanza, Mumbai au India nzima hakuna duka lolote linalouza DVD.
DVD?
Ah, barabara. Haiwezi India nzima hakuna sehemu ambayo wanauza DVD.
Okay. Kwamba wame move on kwenye teknolojia.
Yani washatoka huko siku nyingi. Kitu ambacho nimekipenda India,
Ambao Bongo sasa hivi ipo DVD zinauzwa mtaani.
zipo na zinauzika na zinawapa watu chakula.
Okay.
Lakini India hakuna hilo. Sasa je, ni nini ambacho kinafanya wapate pesa na wanaingizia wapi pesa? Wenzetu wana kila wilaya, kila mkoa, kila mji una majumba ya sinema.
Okay.
Lakini majumba ya sinema hayo yameweka category.
Okay.
Kwa mwenye uwezo mdogo ataingia sehemu hii, mwenye uwezo mkubwa atakaa hapa, mwenye uwezo mkubwa atakaa hapa.
Jumba fulani.
Kama unaona kuna video niliposti kwa nipo kwenye jumba la sinema ambayo Mumbai kwa sasa ndio lipo hot, pale nilikuwa VIP. Sudi umekaa kama umekaa kwenye ndege, unabonyeza sehemu viti vinalala, una check movie, kuna sehemu unabonyeza kuwa kule mhudumu aliyekupo nje anajua ananiita ni mtu siti namba ngapi, kaka sehemu gani. Anakuja mhudumu, akija hapa anakusema nataka nini,
Anataka nini? Okay.
toka hapa ndo kukuhudumia. So ni watu ambao ni vitu ambavyo Tanzania vinawezekana. Ni kiasi cha uongozi wa nchi yetu kuamua kuambia wawekezaji waje kuwekeza hiyo vitu. Umeelewa vizuri? Sometimes watu wanataka kuanza, bado tunahitaji huduma hizi, jamani, hivi vitu kwetu vinawezekana. Watu waje kuwekeza. Si ndio? Ni kana kwamba tunavyoona labda korosho, mazao mengine, watu wanatafutia masoko nje huko.
Okay.
Lakini sijasikia kiongozi yote akatoka hapa kaenda kutafutia soko industry ya filamu.
Lakini si wapo viongozi wahusika kabisa kwenye sekta hiyo?
Kwenye sekta wapo. Yes, wapo, lakini ni wachache sana ambao wana moyo ambao wanaweza kutoka nje kwenda kutafutia masoko ya filamu. Kwa sababu makampuni ya kusambaza filamu yapo. Kwa mfano kuna filamu mpya imetoka Deepika, huyo dada wa Kihindi. Ile story ni story ya kweli. Ni kuna dada wa Kihindi alimkataa mvulana, yule mvulana alipokataliwa akamwagia acid. Sijui umeelewa hizo tabia ni movie.
Documentary. Movie.
Sasa yale ni maisha ya ukweli ya mtu. Kwa hiyo Deepika akamfuata yule msichana akaicheza kama yeye. Kwa hiyo filamu nikapata nafasi ya kuiangalia. Lakini ile filamu pale mwanzo inapoanza imeandikwa kabisa hairuhusiwi kurekodi wala kufanya chochote. Angalia ukimaliza ondoka jumba la sinema.
Kwenye jumba la sinema.
So point ni nini? Hawataki kuona filamu ya mtu yoyote imewekwa YouTube kabla ya idhini yake. Sijui umeelewa? Na watu wafanye hivyo. Lakini pia wenzetu kwa kikubwa zaidi kuna makampuni ambayo yamesajiliwa kuwa wana kibali, filamu wanazotengeneza zinasambazwa dunia nzima.